Yeah, hakuna moyo bila mapigo ya moyo na hakuna mapigo ya moyo bila ya moyo. Welcome to Bona Story, sehemu ambayo waga tunajuzanaga ile mastori mengi sana ambayo yanakuwa yakitrend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali and stuff like that. On the MRC, ni Tevida Mswahili, ukiniita mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini inakuwa vyeri zaidi. Sasa bwana, tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wanaume uwage wanatamani sana kubol ama kutoka kimahusiano na mwanadada GIGY Money. Gigi ni Kiki Mama Myra. Na tulionaga hata kuna kijana kutokea pale nchini Burundi, huyu ni msanii ambaye anatamani sana kutoka kimahusiano na GIGY Money, anafahamika kwa jina la Mr Champagne, na kuna clip yake fulani hivi ambayo ilitambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akihesabu mapesa, na anasema kwamba hizi pesa zote anatamani kumpa GIGY Money na vitu kama hizo. Sasa bwana wanazengo, kuna video clip ambayo wameweza kunitumia wakaniuliza swali, Mswahili, sasa hivi dada yetu amehamishia mapenzi yake ama amehamishia lile huba lake kwa kijana wa Kikenya? Nikaambia kunani tena? Wakaniambia hebu itazame hii video clip bwana, dada yetu anaonekana yuko kwenye bonge moja la jacuzzi na mchekeshaji kutokea pale nchini Kenya anayefahamika kwa jina la ERIC Omondi. Sasa Mswahili nikasema dada sasa hivi ameamua kudondokea nchini Kenya baada ya kutoka Nigeria, Why? Nikaamua Mswahili niifuatilie hii story kiundani zaidi. Je, ni kweli haya wanazengo wanayosema yana ukweli gani? Sasa baada ya kuifuatilia hii story kiundani zaidi, nikaja kugundua kwamba ERIC Omondi na GIGY Money sio kwamba wanatoka kimapenzi ama wana mahusiano kwa namna moja ama nyingine, bali ni kwamba ni kipindi ambacho ERIC Omondi ameamua kukianzisha, na kipindi hichi kinaitwa Wife Material. Hii ni Battle of the Nations. Kwa hiyo humu ndani kuna mataifa matatu, kuna wasichana kutokea pale nchini Uganda, lakini kuna wasichana ambao wanatokea nchini Kenya, lakini pia kuna wasichana ambao wanatokea hapa nchini Tanzania nyumbani, na ambao wanatuwakilisha huko kwenye hicho kipindi ambacho kinaenda kwa jina la Wife Material. Na wasichana hao ambao wanawakilisha nchi ya Tanzania ni GIGY Money pamoja na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Sumaiya. Huyu ni mwanadada fulani hivi ambaye ana mshepu wake, Ni dada fulani hivi ana mshepu ambayo usioumiza na vitu kama hizo. Kwa hiyo baada ya kufuatilia sana hii story nikagundua kwamba GIGY Money na ERIC Omondi sio kwamba wana mahusiano kwa namna moja ama nyingine, bali ni kipindi ambacho ERIC Omondi ameamua kukianzisha na amekiipa jina la Wife Material. Kwa hiyo humu ndani kuna mataifa matatu. Kwa hiyo mtu ambaye atakayeibuka mshindi yeye ndo ataikuwa ni Wife Material and stuff like that. Kwa hiyo tunamwombea GIGY Money na Sumaiya wawakilishe vizuri nchi ya Tanzania, waweze kupambania kombe na waibuke kwa washindi na vitu kama hizo. Kwa hiyo baada ya kuifuatilia sana kiundani story nikagundua kwamba watu kwamba hawana mahusiano yoyote jamani, kwamba ni kipindi ambacho ERIC Omondi ameamua kukianzisha kama tunavyoona vile Big Brother. Kwa hiyo ERIC Omondi naye amekuja na kipindi chake ambacho kinaitwa Wife Material. Kwa hiyo GIGY Money na ERIC Omondi sio kwamba wana mahusiano. Kwa hiyo hiyo clip mnayoiona ni baadhi ya shots ambazo zipo kwenye hicho kipindi na vitu kama hizo. Kwa hiyo wanazengo, msiwe na shaka na dada yetu GIGY Money bwana, atoki kimahusiano na ERIC Omondi na vitu kama hizo. Kwa hiyo drop your comments kule YouTube kuhusiana na hichi kipindi, na wewe unazungumziaje? Je, Gigi anaweza kuibuka mshindi na vitu kama hizo? Basi drop your comment alafu Mswahili mimi nitapita nazo, lakini usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC nilikuwa Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria hapa. Aye.